Naam, hapa ni nje kidogo ya soko kuu la manispaa ya Bukoba. Tupo na mzee Seneti bwana. Mzee, habari za siku mbili tatu?
Naam. Bwana nzuri, salama tu, hatujambo.
Kwema. Uliniambia bwana kuna senene ambao waliwahi kudondosha mti.
Ndio.
Hii historia iko vipi?
Kweli nakumbuka nikiwa kijana mdogo kati ya miaka 14, yani kwa maana mwaka 64, kati ya 64 au 63, senene walianguka kwa wingi sana hapa mkoani petu, lakini hasa senene hao walianguka walidondoka kipindi nani, eneo linalojulikana kama sehemu ya Maruku kwa sasa Bukoba vijijini. Senene hao walikuwa wengi kiasi ambacho walidondosha hata miti. Na kipindi hicho nakumbuka ilikuwa mvua imenyesha kwa wingi sana. Nilikuwa nikiwa shuleni na tulishindwa watu wengine kwenda nyumbani kwa sababu kutoka shuleni kwenda tulikokuwa tunaelekea madaraja yalijaa sana, maji yalikuwa mengi sana kiasi kwamba maji yalibadilisha hata njia barabara kuu ya zamani kwenda bandarini custom, kutoka njia tulikokuwa tunapita mwanzo yakatuvusha mpaka barabara ya upande wa pili ambayo kwa sasa ndiko tunakopita kwa sasa.
Hawa senene walikuwa na nguvu gani mpaka kudondosha huo mti, na mti ulikuwa aina gani? Ulikuwa ni mti mkubwa au ulikuwa wa kimo gani?
Hapana, ni miti ya wastani ya kati ya miaka kama 10 au 10 na kitu, ni midogo na haukuwa mmoja. Inasemekana kwa kauli za wazee wa maeneo yale walikuwa senene ni wengi kupita kiasi, kwa sababu kutoka kipindi kile mpaka leo hawajawahi kupatikana.
Hawajawahi kupatikana.
Ndio.
Na baada ya kudondosha ilikuwa vipi?
Baada ya kudondosha, kwa kweli watu walishika senene kwa wingi, na wengine senene zilikuwa nyingi kiasi kwamba zilikuwa haziwezi kuzinyonyoa kwa sababu zilikuwa ni nyingi mno, walifikia mahala pa kuzichemsha, na kwa sababu ya mafuta yake hata manyumba yaliungua, mioto ilipuka, manyumba yakawa yanaungua.
Mioto ililipuka kivipi?
Ndio. Ni kwamba zile nyumba za nyasi ambazo zilikuwa zimejengwa kwa nyasi, mioto ilipuka, zikishikwa nyasi kwa chini, yale ya mafuta yanapondoka kwenye moto, moto unalipuka, alafu nyasi zinashika moto. Kwa hiyo lakini wakawa wanazimazima, hilo ikapita.
Hayo mafuta yalitokana na nini?
Ni mafuta yanayotokana na senene. Senene wana aina senene wanaopatikana katika kipindi cha mwezi wa 4 wanakuwa ni wanene na wanakuwa na mafuta mengi, lakini wa mwezi wa 12 wanakuwa ni wadogo, mafuta yao yanakuwa ni kiasi kidogo sana.
Aha. Kwa hiyo ikapelekea mpaka kulipuka.
Ndio ilipeleka mpaka kulipuka manyumba, nyasi zikawa zinaungua, lakini wakawa wanajitahidi kuzima.
Iliwahi tena kutokea tukio la namna hiyo senene wengi kiasi hicho?
Tukio kama hilo halikuwahi kutokea, wamekuwa wakidondoka kwa wingi, lakini si kama kiasi kile.
Au waliambatana pia na vitu vingine, hawakuwa senene peke yake?
Sasa unajua tena mila na utamaduni nayo kwa kiasi fulani ilikuwa inachangia, kwa sababu ni mambo ambayo yalikuwa yanashirikishwa kiutamaduni utamaduni sana. Na kipindi kile ukizingatia kwamba walikuwa si kama leo ambapo tuna teknolojia ya kutumia umeme au majenereta, kutumia ni taa hizi zinazotoa mwanga mkubwa. Kipindi kile zinakuwa tunazishika kwenye nyasi nje, zinakuwa kwenye miti, kwenye nyasi tunashika, si kama leo.
Da. Bwana, ni moja ya kitu hatari sana maana yake kimewahi kutokea. Lakini pia ningeomba kufahamu, imekuwa ikisemekana kwamba katika maeneo ya Bukoba, hapa sasa maeneo ya Bukoba au huku Kagera, masuala ya wizi hayapo sana.
Ndio.
Kuna ukweli juu ya hili?
Masuala ya wizi si kwamba hayapo sana. Masuala ya wizi yaliwahi kuwepo. Yaliwahi kuwepo, walikuwepo watu wa majizi, majambazi. Nakumbuka kuna kipindi ambapo tumepata uhuru, walifikia hatua serikali kuwaweka kizuizini, kuweka vizuizini vifungo vya kimaisha, yani kuwaweka vizuizini kwa sababu ya kupunguza wimbi la wizi. Lakini baadaye, baada ya tukio hilo zilipotengenezwa sheria, wakawa wanaweka sheria zilizo kali. Lakini hata hivyo wenyeji wa hapa walikuja kufanya mchakato, wakawa yoyote yule ambaye ni mwizi wanamtenga, wanachukua nguvu kubwa kiasi kwamba wengine walikimbia. Walikimbia wakaondoka. Kwa hiyo sasa wizi si kwamba ni upo, lakini si kama wa kipindi kile, lakini wizi umewahi kuwepo.
Lakini kwa sasa ukilinganisha zamani na sasa,
Kwa sasa kwa kweli wizi ni mdogo, kwa sababu baadhi wengine ulikuwa na wizi wa asili, mtu anatoka familia yao ni mwizi anajulikana. Na kuna kipindi nakumbuka waliwahi kuwa wanachukua hatua, kuna sehemu kama kule vijijini, sehemu za Kimisenyi, walikuwa wanachukua konokono hizi konokono wanapaka kwenye, wanawachukua mpaka kwenye macho, watu wanapofuka macho. Sheria ndipo ilipokuja akachukua mkondo wake, ile zoezi wakaliondoa, lakini tayari watu washaogopa.
Kwa Kwa hiyo kwa sasa ni mazingira hata ukisahau vitu nje unaweza ukavikuta.
Si wako vibaka, sio wale majizi wa wale wa kubomoa, yani kuvunja na nini. Wapo vibaka wanapatikana kwa sababu ya kurupuaji na nini. Si kweli kwamba ukiacha kitu nje utakikuta, lakini si kama wizi ule wa kipindi kile ambao ulikuwa ni wa kuvunja nyumba, kuingia ndani, kutumia mapanga au kuua. Sio kama huo, haupo tena.
Umeniambia swala zima la konokono. Hii konokono alikuwa anamtumiaje?
Konokono wanakijiji walikuwa wanashindwa kuchukua maamuzi kwa sababu wizi ulikuwa umekithiri. Unako konokono aina mbili. Wako konokono wale wakubwa, wako konokono wale wadogo weusi ambao wanapatikana kwenye migomba. Walikuwa wakimchukua wakipisha kwenye jicho la mtu aliwezi kuona hata ingefanyika matibabu ya aina gani. Kwa hiyo wakawa wamewapunguza na kiasi kwamba mpaka watu wakawa wameogopa kwa wizi. Kwa hiyo majizi wote waliokuwa wamo vijijini wengine walikimbia wakaenda mikoa nyingine.
Jembe ni jembe.